2025. Idadi ya wanafunzi waliopokelewa chuo cha mafunzo kwa wilaya kwa mwezi wa Aprili mpaka Juni 2025. Jumla ya wanafunzi 30 ambao wamepokelewa chuo cha mafunzo kwa wilaya kwa mwezi wa Aprili mpaka Juni 2025. Wanafunzi hao waliofanya kosa la shambulio walikuwa 12, waliobaka walikuwa ni 10, kuingilia kinyume na maumbile walikuwa 3, kulawiti 2, kutorosha 2 na shambulio la aibu alikuwa ni 1.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali imeandaa utaratibu wa kuimarisha takwimu za jinsia nchini, ikiwemo kukusanya na kuchambua takwimu za matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Jumla ya matukio 97 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Juni 2025, ambapo waathirika walikuwa 97. Akiwasilisha takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia Zanzibar, mtakwimu kutoka Division ya takwimu za jinsia na ajira, Asha Musa Mahfudh anasema.
Jumla ya matukio 97 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Juni 2025 ambapo waathirika walikuwa ni 97. Waathirika wengi walikuwa ni watoto sawa na asilimia 85.6, wakifuatiwa na wanawake asilimia 12.4 na wanaume asilimia 2.1. Aina ya matukio ya ukatili wa udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Juni 2025. Tukio la kubaka yalikuwa ni 56 sawa na asilimia 57.7. Kulawiti au kunajisi kulikuwa kuna matukio 7 sawa na asilimia 7.2. Kuingilia kinyume na maumbile matukio 5 sawa na asilimia 5.2. Kutorosha matukio 10 sawa na asilimia 10.3. Shambulio la aibu au kukashifu matukio 14 sawa na asilimia 14.4. Mauaji kulikuwa kuna tukio 1 sawa na asilimia 1. Kumpa na kupokea ujauzito matukio 2 sawa na asilimia 2.1. Uzinifu tukio 1 sawa na asilimia 1. Usumbufu wa kingono tukio 1 sawa na asilimia 1. Jumla matukio yote kama nilivyosema awali ni matukio 97.
Akitaja idadi ya matukio yaliyotokea kwa mwezi wa Juni 2025, mtakwimu Asha anasema.
Idadi ya matukio kwa mwezi yamepungua kwa asilimia 9.3 kufikia matukio 97 kwa mwezi wa Juni 2025 ikilinganishwa na matukio ya mwezi wa Mei 2025 ambapo mwezi wa Mei kulikuwa kuna matukio 107. Matukio mengi yameripotiwa kupungua kwa mwezi wa Juni 2025 isipokuwa tukio la shambulio la aibu au kukashifu, kumpa na kupokea ujauzito, uzinifu na usumbufu wa kingono. Matukio haya yameongezeka kwa mwezi wa Juni 2025.
Mtakwimu Asha anasema wilaya MAGHARIB B imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ya ukatili na udhalilishaji ukilinganisha na wilaya nyingine.
Wilaya zinazoongoza na matukio ya ukatili na uzalishaji kwa mwezi wa Juni 2025, wilaya MAGHARIB A imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine ambapo kulikuwa na matukio 23 sawa na asilimia 23.7, ikifuatiwa na wilaya MAGHARIB B ambapo yameripotiwa matukio 18 sawa na asilimia 18.6, ambapo wilaya Kusini imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio, imetokea tukio moja tu sawa na asilimia 1.0.
Siti Abasi Ali ni mkurugenzi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, na Omar Haji Omar kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Hamis Rashid Hamis, naibu mrajisi Mahakama Kuu Zanzibar, wakatoa maoni yao kuhusiana na ukatili na udhalilishaji unaendelea hapa Zanzibar.
Lakini kwa upande wa waandishi wa habari wetu, kwa kweli tukupongezeni sana na naomba tuwapigie makofi, wanafanya kazi kubwa. Mara nyingi tunapomaliza hapa, basi ukienda kwenye taarifa za habari za redio, za magazeti, unakuta masuala mazima ya tukio ambalo limetokea leo. Kwa hivyo kweli wanatusaidia kwa sababu jamii nayo inapata kufahamu kila mwezi kumeongezeka ama Pungua suala zima la ukatili. Masuala yameulizwa mengi, lakini tutajibu kwa ufupi. Tunaposema kuwa watoto wingi wao tuna tafiti yoyote kama wizara ambayo tunaiangalia au tumewahi kuifanya ambayo inahusiana na masuala ya ukatili? Na mara nyingi tumegusia masuala ya watoto wa miaka 15 mpaka 17. Tafiti hiyo hatuna. Lakini tuna tafiti ambayo tuliifanya 2009 ambayo ilitoa mwelekeo mzima, na ile tulifanya watoto wa miaka 13 mpaka 17 ilikuwa. Lakini kwa mara hii tumefanya tena 2024 tumefanya tena tafiti nyingine ya watoto kuanzia miaka 13 mpaka 24, maana yake wameingia na vijana, ambayo bado matokeo yake hatujayapata. Ikiwa tayari matokeo hayo nadhani tutakuja kukupeni na nyie tuone ni kwa kiasi gani masuala mazima ya ukatili yalivyofanyika kwa upande wa Zanzibar kwa miaka hii yote kuanzia 2010 mpaka 2025. Kwa hivyo kwa tafiti ya miaka 17 mpaka miaka 15 mpaka 17 hiyo hatujafanya kitu, tulifanya ile ya jumla ambayo tunasubiri hayo matokeo. Hilo la mwanzo. Lakini suala la pili kuwa tumebezi zaidi kuwapa elimu watoto kuliko wazazi, na kama wazazi tunawapa elimu gani? Mimi naomba niseme kuwa kwanza wahanga wetu wingi wao ni watoto. Tunajua kwa masuala yoyote ukatili yanapotokezea, muhanga mkubwa ni mtoto. Kwa maana hiyo mtoto ni lazima tumpe elimu kwanza, atambue haki zake, atambue njia ya kuripoti, atambue viashiria vya masuala ya ukatili, lakini atambue vipi anaweza kujikinga na masuala ya ukatili.
Hizi takwimu ambazo zimetoka, nilikuwa najiuliza hapa kwamba matukio ya udhalilishaji, matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Lakini kama kawaida ni kwamba udhalilishaji wa kijinsia uko mpana zaidi. Nilitaka tufahamu hivyo tu kwamba udhalilishaji wa kijinsia uko mpana zaidi. Ukitazama vigezo ambavyo vimetoka hapa, ni udhalilishaji wa aina hii moja tu ya ubakaji ambao takwimu zimeoneka kwamba ziko nini. Kwa mfano tukijiuliza hapa kwamba je, hakuna mwanamke aliyopigwa na mume wake katika kipindi hicho? Utakutia wapo. Hakuna mwanamke aliyotukanwa? Hakuna mwanamke mtoto alioambiwa wewe una akili mbovu kama mama yako? Yaani utakutia kwamba udhalilishaji uko mwingi sana. Lakini hapa tume narrow down tukaona kwamba kuna tukastick kwenye udhalilishaji wa kingono tu. Kwa hiyo tufahamu kwamba udhalilishaji uko mwingi, lakini kwa muktadha wa kazi yetu hii tunakubali kwamba tustick na hapa kwa sababu ndo penye kiu na shida kubwa. Lakini ukisema kwamba neno itakuja kijinsia ndo ambayo itatoka kwenye uwanja kuona kijinsia utakuwa uko mwingi sana udhalilishaji. Sasa sijui kama tutaenda na lugha yetu hiyo ya kijinsia au tutafuta lugha nyingine rafiki ambayo itaonesha kwamba tuko katika kuangalia tukio la ubakaji na masuala mengine. Anyway, ni mjadala wa pamoja ambao utatuleta katika sehemu.
Mwanamume ambaye ni mume wa mtu au vinginevyo akafanya mapenzi na mwanamke ambaye ni mke wa mtu na ana sababu za kujua kwamba huyu ni mke wa mtu, hilo linakuwa ni kosa kwake. Na katika mazingira ya kufanyika lile kosa kwamba yani sio kubaka, manake ridhaa ipo. Kwa hiyo manake liwe kinyume na kubaka. Na nikisema hivyo manake kinyume na kubaka, manake imekosekana ridhaa, na yule mtu hayuko katika umri wa chini ya miaka 18. Manake mazingira mengine yote unayoondoa. Na vile vile kwa mujibu wa kifungu kidogo cha pili cha kifungu hicho hicho, mwanamke yote ambaye anaruhusu kuingiliwa kingono na mtu, mwanaume yote ambaye anajua na ana sababu ya kuamini kuwa ni mume wa mtu, naye vile vile atakuwa amefanya vile vile kosa kwa kile kitendo chake cha kuruhusu mume wa mtu kufanya naye mapenzi.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka afisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, OCGS, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.